Mpenzi mtazamaji, tumepata bahati ya kupiga story na yule mama ambaye vipi bwana?
Poa.
Mbona kama hujapenda?
Wewe unataka nipende nini sasa?
Kwanza imekoje koje wewe unamgeuka mwenzako? Yaani hapo tu tuanzie kwanza hapo. Kwa nini unamgeuka mwenzako?
Ya chizi. Chizi inabidi mtu muonyeshe uchizi. Maana tayari watu tushaibika pale. Anaanza kuleta habari zake za kijinga jinga, nifanyeje? Ah, pale mtu mzima shakwama. Oh, umeelewa pale balaa lilotokea?
Mimi nitaelewaje? Mimi tu hapa nilichoshuhudia ni kwamba nyinyi hapo ni balaa, wewe na Hadija mnapendana sana.
Leo tupendane wapi babu? Pale unaambiwa picha linaanza mpaka linamalizika, tuna miplani yetu njiani. Mtoto yule anachokaa kichawi jamani. Ah, hicho kimetokea. Pale nilishiwa nguvu. Ndugu yangu.
Niliona unanywea nywea lakini ukajikakamua.
Inabidi ujikaze. Dakika za mwisho inabidi uwe strong.
Umezugazuga pale umeonekana strong. Bonge la mtu.
Pale lazima. Sasa picha linakuja kama mambo yashaharibika, yameharibika tu. Kwa bora uyaharibu zaidi. Sasa pale tutabembeleza nani? Mnafiki kaonekana live bila chenga.
Mnafiki pale nani Salama?
Mimi ndio nishaonekana kubwa la maadui tena. Utafanyaje? Kwa hiyo inabidi pale tena ujizime data. Sawa. Ukate nyaya zote kichwani huku za aibu. Inabidi sasa, maana sasa naona mtoto anapanda kwenda, kwani kitu gani wewe?
Pole bwana, nasikia ile juice ilikuwa inakusumbua bwana.
Nilikuwa naalisha ule sana na matunda 200 200. Ule si mshamba jamani, lini kaka kwenye jumba la kifahari?
Kwa kweli bwana, mbona unakuwa
Yule mshamba.
Ongea ukweli hapa, haina haja sasa kuongea unafiki, si mmeshamalizana na Salama. Wewe sema tu kweli bwana, nimeikosa.
Ndo naongea ukweli. Ah, kasa kuikosa mwenzangu, mbona nkinywa Pepsi sialishi? Mijuisi unaamba nkinywa tu nikirudi nyumbani foleni.
Ndio kila siku taifuata. Kila siku naifuata.
Aka nikaenda pale, dada karibu juisi. Sasa utakataa mwenzangu ananiwekea mdumu pale na glasi.
Naomba lita 5.
Tena ndo najigida, ila mwisho wa siku nikasema kama nakunywa juisi narudi nyumbani naalisha ndo vizuri, napunguza kitambi.
Na wewe unagida kweli.
Kutokana siku na dawa zile za kupunguza tumbo. Kwa hiyo kama mimi nimejipatia ofa kwa bei nafuu.
Wewe bwana, wewe kwa mtu mkweli. We juice ile ilikuwa haikuumizi chochote isipokuwa tumeipata.
Baadaye nilikuwa naalisha babu. Kualisha nilikuwa naalisha. Sijui umenielewa.
Mafransi. Mbona sasa hata jana tumetoka hapa. Kwa mfano sasa nakaribisha wewe, dada njoo unywe juice.
Ah, nitamwambia tu anipe Pepsi na ubwabwa. Lakini swala la juisi sio kweli. Si ndio kama hivyo anaondoka UK. Wewe unaijua UK?
Utakuwa umetamania.
Ila jina lake zuri hiyo nchi. Kwani UK ndio Ulaya?
Si Ulaya ndio?
Ah. Kwa hiyo UK Kiswahili, Ulaya Kiingereza.
Kiingereza hapo. Lakini sasa ndo mtoto ameenda.
Kwa hiyo ina maana Salama akaondoka UK na mimi ningeenda Uingereza tunakutana. Kwani wachawi na ungo hawafiki babu huko?
Mzungu alogeki ni sawa tu na tajiri. Umewahi kuona tajiri anaanguka mapepo?
Ah, sawa, mbongo ndo anaamua sasa aende na nyungo zake. Hivi anafika kule?
Hawezi kufika kule kwa Ulaya kwa sababu wale pale hawalogeki na hizi.
Achana na habari ya kulogeka bwana.
Ufiki.
Kwa kuwa nyungo zitakuwa zimeishiwa mafuta.
Wale pale ni wazungu, mambo ya kichawi hayaingii kwao.
Awe, kuna watu wachawi kama wazungu wewe.
Ngoja.
Ile mizombi wanaoiunda ile mizombi.
Umewahi Sawa.
Sio uchawi ule.
Unaona watu wanaombewa wanaanguka, si ndio?
Aha.
Umewahi kumuona mzungu ameanguka au tajiri ameanguka?
Sasa sio kusema habari za kichawi. Sijui umeelewa.
Haya basi ngoja.
Tulia sasa nikupe sababu. Nikupe pointi ya msingi ambayo watu wote nyinyi hamwijui. Sio kila mtu anadondoka kanisani ana mapepo.
Acha kujiosha, umeshaibika.
Never ever, fresh tu. Sio kila mtu anadondoka kanisani ana mapepo.
Ndio.
Oya, mtu ana stress zake za maisha. Sijui umeelewa, ana mawazo kibao. Anafika pale Mungu ampe miujiza yake, maisha yake yabadilike.
Ndio.
Wewe mtumishi unakuja kwa from nowhere tu, unamtia msingi wa ghafla, mtu hujadondoka. Lakini mzungu ana maisha yake, aende kanisani akaombe nini?
Si wanaendaga mbona?
Ah, sawa, lakini wewe ushaona makanisa ya kizungu watu wanatiwa misingi? Jamani, niliona jamani, hiyo sitaki hata kuiongea nisije nikachukuliwa hatua. Hiyo stesheni moja jamani, muumini mmoja jamani. Mtu kabisa, yani ile utaenda, yani lazima uta.
Sasa si hutaki kuanguka?
Haya wapi na wapi? Mimi bwana, kuna siku nilienda kanisani nikawaigizia nikawaektia.
Ukazimia.
Tena kipindi hicho dadangu alikuwa anaumwa, unaambiwa ndio inabidi tena mimi nimpeleke. Haya, anaombewa mwingine nikaja kuombewa na mimi. Alafu mdao sasa nilishapiga vitu vangu. Nimeenda kanisani mdao nipo vizuri, aluko kichwani mbili nasoma. Ha?
Nafika pale umenivamia mimi mwanzo nilisuka nywele nzuri, nilibanwa vizuri. Ule ambao anang'ang'ania unaambiwa nidondoke nidondoke, nikaona nataka kuharibu nywele kichwani, ngoja niwaletee uchizi. Nikaanza kama ile jini kapanda ile. Napiga unaambiwa tumishi. Pigana sana ili wasinguse kichwa. Ila yule dada yangu nilompeleka kuombewa alijua kabisa huyu huwa anawafanyia maigizo. Piga sana mitama ya kwenda, piga sana. Kutoka hapo ndo nikajilaza ile chini. Baba kwa jina hilo walipata fresh. Unalo walipata. Kurudi dadangu akasema sitaki tena unipeleke, maana utatutia aibu, unapiga watumishi. Mamangu anahadisiwa kwanza alicheka. We.
Tusiende mbali. Vipi sasa yule dogo pale alikuwa anakuja au ndo amewavizia waloga au alikuwa anakuja?
Yule nia yake yule pale, yule ujue ana chembe chembe ya huruma.
Ndio.
Sawa eh? Japo mwanzo maisha aliyavuruga mwenyewe, alifanya makosa. Yule ile kikili aje mimi kutoka na ile njia mimi nyumbani kwangu.
Ndio.
Sio kusema kwenda gengeni wala dukani, hamna duka kula, anapelekea kwangu. Yule ina maana kama kitu nini alitaka kuja kuniaga. Umeona eh? Yule mtoto ana mema yake, ana mapungufu yake. Ila mimi nikivuta picha achonifanyia nyuma, ndo moyo unaniuma, natakaga kufanyaga ule ushetani. Lakini muda mwingine mtu pisi tu. Hana baya mtoto wa watu kiukweli.
Amepoa.
Amepoa. Sasa yeye pale ya bora tu angesema dada nina shida na wewe, anichambie pembeni, anza kunichamba pale pale. Ndo nishazalilika. Bado tena na mineno juu. Hata tu, nikajua kabisa tusharibu na hata tukija kuelewana wewe tena hautakuwa Tanzania hii, kwa bora tukiwashe tu. Kutokana kama utakuwa maeneo haya ya nyumbani mimi ningejishusha pale mpaka mwisho. Mtu mwenyewe anaondoka. Si bora tu mimi nikiwashe tu.
Ina maana yule mtoto kabisa kakataa mambo ya Uswahili Uswahili sasa.
Uswahili wapi bwana, yule pale Kiingereza hajui kusoma, mama yake anampeleka huko akasome babu. Anataka mfungulie kampuni sijui kwa nyepesi nyepesi, sasa alijui kusoma.
Sasa hiyo losi itakuwa inakuuma.
Hata iniume.
Ah, kwa mkweli mbona machozi yanalenga lenga sasa hiyo ya kufunguliwa kampuni.
Mimi. Asa mimi iniume kwanza, hata hiyo kampuni inavyoendeshwa mimi naelewa. Mpaka iniume. Na hata nikilala kwenye ndoto sikumbuki kwamba nitakuja kumiliki kampuni.
Unawaza tu vidagaa vyako.
Mimi namshukuru Mungu tu kipaji alichonipa hichi cha mtaani kinasumbua watu. Mume wangu akienda kwa nitafutie, nikija nikaange vitembele vangu mimi na daga mchele hapa, nile ugali wangu maji ya baridi hapa, mchezo uishi hapo. Haya niwaze kampuni. Naanzaje kujitia ujinga kwa zama vitu makubwa makubwa na bavintishe mwenyewe hali yake ya mkunga kijikuna anatoka unga.
We.
Yani bora hata mimi niwaze kidogo, mume wangu atanifungulia kiduka duka la vijola at least. Nikawaze kampuni huko kumiliki, maana kampuni mama inamiliki mijitu kwa alipa watu mshahara, na ubongo wangu mwenyewe ulivyokuwa mdogo naweza wapi?
We.
Sina mimi ubongo wa kuwamiliki watu wote ni waandishi sijui hivi mshahara hivi, sina ubongo huo. Ubongo wangu unanitosha mwenyewe na kuwaona waganga wangu.
Ndoto zako hujawahi kuota kama umemiliki kampuni, unaotaga nini?
Kama kwanza siotagi ndoto hizo, namshukuru Mungu. Yaani kutaga ndoto kubwa kubwa, alafu sina maisha, shida gani zinipe stress?
Zipi za kukimbizwa?
Nifikirie hii ndoto vipi, kampuni nilivyoota ina maana gani? Maana nikiota ndoto kubwa itanipa mawazo asubuhi.
Ndio.
Mimi naotaga tu ndoto, pengine sehemu mtu kafanya tukio nimsaidie nimpeleke kwa mganga. Naotaga na ndoto zile za vigodoro, jirani kafumaniwa au mwingine kaolewa au mtaa sehemu fulani umechachuka tunachamba mtu fresh, au jitu limeshindwa kulipa marejesho kabebewa vitu.
Chamba.
Ndio mambo ambayo ninayoyaota.
Ndio ndoto.
Sijawahi kupataga ndoto nzuri.
Hujawahi kuota tele ya kukimbizwa makaburini?
Wasiongee. Wasiongee bwana, hizo sio ndoto nzuri.
Lakini unaotaga.
Ndoto mimi naotaga zile ambazo nakuwaga sina meno. Sinaga meno, yani ile ndo unakuta meno yote sina, nipo mabunye matupu. Ndo ndoto ambazo mimi nazoota.
Kwa mmejaza vitu vingi mdomoni.
Au unaweza ukaota ndoto kama unatafuna kitu ila meno yote yanacheza.
Upigage mswaki kabla ya kulala. Hiyo ndoto nakurahisishia kuanzia leo.
Alafu unaota ndoto zile unaokota mia mia nyingi afu haziishi.
Hela. Afu hizo kawaida.
Wewe unaotaga hiyo eh? Sasa sijajua ile maana yake. Ila babu siku akaniambia nikienda atanifanyia mpango huo.
Wewe.
Anitafsirie yeye. Yaani muda mwingine unakuta mila ipo unaokota ila haziishi. Haziishi.
Ni alafu sasa zinakujaga chache chache.
Zinakujaga 50 50, 100 100, 200. Aleti noti.
Hapo maana yake jua umaskini hapo umeuvaa kabisa.
Sijui zina maana gani.
Mimi mtafsiri wa ndoto hiyo, ndoto maana yake umeuvaa umaskini hapo mwanzo mwisho.
Zishindwe kwa jina la Mungu alokuwa juu. We, nahisi wananirogaga mimi.
Katika vitu vyako vingi huwa unafaulu. Hii ya timu hii kwa Salama umefeli. Ni Salama mchawi au wewe na yule binti ndio mmeshindwa kufanikiwa?
Yaani lile niloliweka kwenye game langu lina nuksi na mikosi juu. Wale ujue uchawi wao ushaisha nguvu eh. Kwa hata kila unachompangia kifanikiwe sawa sana bure. Yaani kwa kifupi yule binti nuksi balaa juu ya balaa zuri. Kutokana na tukio unijue mimi show zangu sijaigi kufeli. Tokea wewe unijue sijai kufeli, lakini lile toto yani limeniharibia mambo yangu mengi sana. Yaani mtoto anaondoka Ulaya anakuwa ya pipa hivi hivi bila kumpata ile advertise. Yaani mtoto wangu wote umebuma. Yaani silipendi Hadija lile mbwa. Akija nitamtimua. Yaani nisipomtimua niite mbwa, utanikuta nimekaa pale kwenye sofa.
Sasa kwanza sasa hivi huoni kama ataishi maisha ya tabu sana rafiki yako Hadija?
Nani? Mimi ni rafiki yangu na urafiki naye. Wewe kaka unaforce urafiki? Mimi naanzaje kuwa na urafiki na kijitu kama kile? Mimi na zile familia kwanza paka na chui mimi na wao.
Unamkana leo.
Tofauti. Lini? Wewe jiangalie. Sina urafiki na ule chizi.
Uichukia?
Ndio. Nimezalilika sana siku ya leo. Basi hapa watazamaji watanipopoa ni wananiuzi.
Basi waombe msamaha kabla.
Si waombi, popoeni vizuri. Nafikiri naomba mama yule mchawi kazidi. Alafu mimi wanachoniuzigi mimi akinikutaga hata wanionee huruma.
Hawakutetei.
Hawanitetei, ila wao wanajifanyaga wema tu, mnaangalia sura babu au tatizo nyota mie. Nitaoga maji ya mchele au na chumvi ya mawe.
Kwa hiyo Mama Havinitishishi, ukiangalia maisha ya Salama labda kweli yuko anakwenda anaweza kafanikiwa au bado naye ana uswahili swahili.
Ana uzungu gani babu we? Mzungu atakuwa yeye mfupi kama watu wa Kongo.
Ila ile nafasi unaitamani ingekuwa yako. Kama wewe mwanamke, ni kwa mfano ungekuwa msichana kama yeye, ungetamani upate
Anaitamani Hadija, sijui umenielewa we baba. Nafasi anaitamani Hadija.
wewe
Kwanza mimi sipo single.
una enjoy.
Sawa eh? Mimi sipo single. Kwa hiyo siwezi kutamani nafasi kama ile.
Wewe
Mimi ni mke wa mtu, mke wa halali kabisa. Mama mjengo. Sijakuiba mume wa mtu. Nipo live, sina baya. Nazulula narudi kwangu naishi. Sijui umenielewa? Nafanya vurugu zangu mtaani narudi kwenye kibanda changu nalala.
ndio.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kulilia mimi hiyo bahati. Kivipi niililie? Yeye ndo anaililia, natamani jamani huu mjengo mimi. Ningekuwa mimi pale. Yaani Salama angetoka ningeishi mimi. Wewe angetamba yule. Na ndio maana kasemaje mimi plani tu Salama atoke na yeye angetoka. Sio kusema ndo akae. Kwa mimi zile kete zangu mbili, yani hamna mtu ambaye aliotakiwa aishi kwenye ule mjengo.
Maskini. Sasa hivi kwa hivi ulivyofikia sasa, hata kwa Salama hata kwenda manake utakuwa hutaenda sasa, hata hii ya kuenda tu kumwaga kwa sababu hatujui lini anaondoka. Sijui kesho, sijui kesho kutwa.
Sasa namwagaje ndugu yangu?
Si hata kamwage tu.
Timbwili kama lile ambalo ulioliona.
Si ndugu yako.
Timbwili lile pambe ndugu yangu. Uso umeumbwa na haya ndugu. Naanzaje lakini mwagia maji ya moto na
Kwa hiyo kweli umeona aibu kumbe.
lazima kama binadamu uone aibu jamani. Hivi wewe likikushuka ulifikiria aibu unakuwa una? Sana. Sisi tumeumbwa na haya, tumeumbwa na haya, tumeumbwa na ukakamavu. Mimi haya ndugu zangu leo imenishika. Sikuna ule aloniambia sura imemshuka kama chapati za Kijaluo.
Za Kijaluo.
We kaka, afu sijui mwanaume yule. Hata sijamwangalia vizuri, mbona unanionea hivyo?
Lakini sura ikikushuka.
Hajanshuka. Mavundishi msula umekushuka kama chapati za Kijaluo.
Kama imekushuka mapema.
Wewe una ugomvi na Wajaluo. Wewe ushaikuwa na Wajaluo unapika chapati jamani? Na nitafanya mtafiti kwa Mjaluo yote anapika chapati nizione zinafananaje. Maana hili tusi la kigeni. Tusi lilonipa ndugu yangu la kigeni kabisa.
Ulikuwa hujawahi kulisikia tu kama hilo?
Yaani sijawahi kulisikia tokea nazaliwa. Ila wewe hivi huyu mkaka mdada?
Sijajua sasa, lakini watu ndio hivyo, watu jue ndio watu hawapendi.
Kuna mtu kama Mary Chio, unajua yeye anasemaje, Mama Havinitishishi kama mdogo kama Pilitoni.
Bora huyo nimekuwa mdogo kama Pilitoni, hilo tusi la zamani linazoeleka.
Huyo mwingine anaitwa Hamisi Ali.
Aliniumi.
Hamisi Ali anasema yani umenaswa sura imemshuka kama chapati za Kijaluo. Ah, unaona haya mwanga mkubwa huyo.
Haya we Hamisi we kaka, mimi si tepu yangu kabisa we mzao wangu. We si mzao wangu kabisa wewe. Afu kwa nini unipopoe dada yako? Sio vizuri bwana.
Lakini siku ile sura ilikushuka.
Siku tutakutana hata huko kwenye madaladala, mimi similiki gari. Tunaweza tukakutana, dunia ndogo hii bro. Hivi tukikutana kwenye gari utaniambia hivyo hivyo live au utanionea haya?
Ngoja, sura ikushuka ilikushuka.
Na nilijisikia vibaya. Sasa shule na sura mpaka nasema shula. Sura inanishukaje jamani? Mimi sura yangu sipo hivi hivi tu, imeshuka imeenda hivi au imeenda hivi.
Mimi naona
We kaka, kwanza una utani na Wajaluo na sio yao watani wako. Huyu bro nani anaitwa?
Hamisi Ali.
Hamisi Ali, wewe una utani na Wajaluo. Sio kweli, na nitakupambanisha. Nikikujua na kupambanisha na Wajaluo. Na hivi nitafanya harakati kwanza nione chapati wanazopika. Wala imeniuma sana. Sina simu kubwa bro, na hichi kisoswadu.
Kwa hiyo ilikushuka kama nini basi ili si kama
Sura tu imekuwa ndogo kama Pilitoni. Bora huyo ndugu yangu aliongea. Sura sasa chapati wewe, we kaka wewe. Sijui iliunguzwa hiyo chapati.
Ngoja, wakati tunamaliza nataka uniambie kitu kimoja. Hivi ni kweli mtu anaweza kaenda umfanyie ubaya lakini akakugundua?
Ipo hiyo ndugu yangu. Tena ukigundulika ndo hatari. Kashfa yake nzito. Unapoa kama umemwagiwa maji ya moto. Au unaomba unapoa kama umejamba ukweni. Hapa ipo mama mkwe, hapa baba mkwe. Alafu shuzi ili kutoka ile buu la ghafla. Hivi unaelewa unakuwa kwenye action gani? Maandishi fanya ndo umeenda ukweni, alafu shuzi ndo limekushtuka, mpo mtu tatu tu.
Utakimbia hapo.
Hapa baba huwezi kukimbia ile. Lazima poe tunakuwa. Alafu ndo kute shuzi lenyewe linanuka hatari.
We.
We ile ndo kuzalilika. Ile sasa sura limekushuka kama umejamba ukweni. Ile pambe. We bwana mwandishi wengi kuangalia na sura yako alafu ndo ujambe ukweni. Unajua mimi nakuvutia picha sana.
Achana na mimi. Kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza tafadhali subscribe leo.
Mimi nakuvutia picha sana ukijamba ukweni.
Staki, staki, staki.
Unakuwaje?
Staki, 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 staki.
Hapo sikujaribu jambo ukweni.
Ah, we achana na mimi.
Ndio tutaona shule itakusuka.